Naitwa Madam Violet Vincent Chinoa, ni mwalimu wa Minazi Mirefu Sekondari, ni mwalimu nafundisha masomo ya uraia civics, lakini pia ni mwalimu wa michezo hapa shuleni. Sisi kama walimu tumefurahi sana kupata ugeni huu, kutembelewa. Tumefurahi kwa kuwa tumeongezewa madarasa, ilikuwa ni furaha yetu, tulikuwa tunahitaji kuongezewa madarasa kutokana na wingi wa wanafunzi. Tunatarajia pia kupokea kidato cha kwanza wapya muda sio mrefu, kwa sababu matokeo yameshatoka. Kwa hiyo itatusaidia kupunguza kero mbalimbali. Tunashukuru sana kwa kuwa na mama rais ambaye anatujali na kutusikiliza. Tunaona kuna matumaini zaidi mbele. Tunafurahi kwa kuwa tunaona tutaenda kutendewa yaliyo mema na haki zaidi. Lakini pia hapa shuleni sisi tuna changamoto ndogo ndogo kutokana na wa ugeni au upya wa shule yetu, ina miaka kama miwili tu hapa. Tunahitaji kuongezewa majengo kwa ajili ya ofisi, yani administration block, lakini pia kupata facility mbalimbali za kumfanya mwalimu afanye kazi akiwa katika mazingira tulivu na salama. Pia tunahitaji kuwa na viwanja vya michezo. Tuna eneo dogo, lakini tunaweza tukapata hata kiwanja cha basketi au cha netball, akihitaji eneo kubwa sana. Lakini pia tupate vitendea kazi vya walimu na pia vifaa vya michezo mbalimbali, kwa sababu ni mwalimu wa michezo najipendelea sana. Lakini tunafurahi sana kwa kweli tukipata misaada mbalimbali, na pia tuna tatizo kubwa la umeme. Umeme bado haujafika mahali hapa, tunashindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Tunahitaji kuwa na masuala ya kuprinti, kutype, kufanya mafunzo kwa njia ya projection, lakini umeme unakuwa ni tatizo na kikwazo.
Leo tulikuwa na ziara ya kamati ya ulinzi na usalama ambayo ilikuwa imeongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mwizaburu Ludigija.
Tuna share geti na shule ya msingi. Shule ya msingi wanaingilia hapa, lakini pia wana ingilio kule. Kwa hiyo tunaomba pia, kwa sababu nafasi imebana upande wa kule, kwa sababu ilikopita madarasa ndio eneo letu la mwisho, lakini upande wa kule bado kuna nafasi.
Kikubwa kama maelekezo aliyotoa ni kwamba kuna shule ya Gerezani ambayo ujenzi wake bado uko kwenye hatua ya msingi.
Tukiunganishwa, yani tukiunganishwa eneo hili mpaka pale mwisho ukutani pale, kwamba huko kule sekondari mpaka kule kwenye maua,
Ni mhakikishie tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba tutasimamia kuhakikisha kwamba yule fundi ambaye amepewa kazi ile basi anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba deadline ambayo kama wilaya tumejipangia ya tarehe 30 ujenzi ule unakamilika.
tulie lile geti liwe la sekondari tu. Tumetoa nyongeza
Na pia ametoa maelekezo kwa shule ya Kipunguni ambapo kwa kweli eneo lile lilikuwa na tepetepe, kwamba kuhakikisha kwamba pale tunajenga mtaro wa maji kuchukua yale maji ili kurahisisha maji kutembea na hatimaye kutofanya madhara kwenye madarasa ambayo tumejenga.
ya
Kwa hiyo tumechukua, na mimi nimemwagiza injinia wangu wa jiji aende akafanya tathmini na hatimaye tuweze kujenga ule mtaro ili mvua zikinyesha maji yaweze kwenda na hatimaye yasiweze kuathiri madarasa yetu tunayojenga. Lakini pia kama mmemsikia hapa mwalimu wa shule ya sekondari Minazi Mirefu ameomba kwamba tuweze kumsaidia masuala ya umeme. Umeme na pia amejibiwa kwamba Mheshimiwa DC atazungumza na meneja wa TANESCO kuhakikisha kwamba nguzo inapatikana na hatimaye umeme tunawawekea hapa shuleni. Lakini pia amezungumza swala la michezo. Ni kweli kwamba mimi nalichukua hilo kama mkurugenzi wa jiji, tutampatia viwanja vile vichache kama alivyosema, kwa sababu eneo lenyewe ni dogo. Lakini niseme hapa, amezungumzia administration block. Hapa kwenye mpango wetu kama kwa fedha za ndani tunajenga gorofa. Kwa hiyo kwenye gorofa hilo tutaangalia administration block tutaweka humo kwenye gorofa. Lakini swala la vifaa vya michezo kama mipira, jezi, hizo ni ahadi tu kwamba tutamletea ili hatimaye masuala ya michezo kwa shuleni hapa yaweze kuendelea.